Miguu ya babu zangu najikuta natembelea aji inayonitengeza, damu inayonitafuta, nilichokipoteza sasa kinanifuata. Sauti za wazee wangu zinaniita nyumbani. Hatima yangu imefungwa katika nyota za usiku, uchawi unaonicheza, familia inanisaliti. Hatima yangu, hatima yangu, siri zenye giza. Hatima yangu, hatima yangu kwenye mauti na uzima. Harisoni anainuka, mkombozi wa damu yetu, anabeba mwanga mkali kupambana.
Igosha. Jamani. Ay. Sasa hiki nimefanya nini sasa? Kumbe huwaga namwambia mwenzangu ni mbumbumbu, kumbe na mimi ni mbumbumbu vile vile. Sasa kaka naenda kumwambia nini sasa? Ai.
Kijiji chetu yamezidi majaribu haya, bila wewe hatuwezi. Naumia, bila wewe hatuwezi.
Peter, lete mrejesho wa kazi uliotumwa.
Mkuu, kazi nimeshamaliza. Ile ni kazi ndogo kwangu, kazi shila nimeimaliza mkuu.
Safi sana. Sasa kazi inayofuata ni kumuua Hudson, anatakiwa afe.
Mkuu, niende mimi, maana mdogo wangu namuelewa mwanzo mwisho, tamaliza mapema, hawezi kunishinda.
Mkuu, naomba unitume mimi, maana huyu atamhurumia kwa sababu ni ndugu yake.
Mkuu, naomba unitume mimi, maana Harrison ni mchumba tu, hawezi kujaa hata kwenye kiganja changu.
Safi sana. Sasa ukishindwa tutakula wewe nyama.
Tawila mkuu.
Salome, siku nyingi kutoa zawadi. Vipi, utaileta lini?
Naileta kesho.
Giza limejaa, tumaini linafia. Kijiji, e Mungu nauliza. Giza limejaa, tumaini linafia. Kijiji chetu, machozi yanatiririka. Kila kona, sauti za maumivu zinanong'ona.
Da, mbona nashindwa kuelewa? Yaani mpaka muda huu bado hajatokea au amepatwa na nini? Muda umeenda mpaka sasa Yaani nashindwa hata kuelewa ni nini ambacho kimempata jamani.
Kwa miguu ya babu zangu najikuta natembelea aji nayonitenge zinaniita nyumbani. Hatima yangu imefungwa katika nyota za usiku.
Ngoja nijaribu kumsubiria.
Familia inanisaliti. Hatima yangu, hatima yangu, siri zenye giza. Hatima yangu, hatima yangu, kwenye mauti na uzima. Harisoni anainuka, mkombozi wa damu yetu, anabeba mwanga mkali kupambana na giza kuu. Ninatafuta ukweli na natupa tumaini, nguvu za kale zinatetemeka mbele roho yake safi.
Mbona umechelewa hivi? Na mzigo ambao nimekuagiza uko wapi? Leta. Leta. Mbona unaleta utani kwenye kazi? Hichi ndio nini ambacho umekifanya hichi? Mzigo niliokuagiza uko wapi?
Sasa kaka, wewe uliniambia kwamba nisiongee na wewe au mama au dada. Sasa mimi nimekutana na rafiki yangu Deo akaniita, ile kugeuka ni maji nikakuta hayapo.
Shit, kweli wewe. Kwa maelekezo yangu ambayo nakwambia hutaki kuyafuata, nilikwambia usiongee na mtu yoyote. Sasa umefanya nini sasa hiki? Au unapenda matatizo ambayo yanaendelea kwenye hii familia?
Hapana.
Sasa nini ambacho umekifanya hiki mdogo wangu nini?
Sasa Deo ndo amesababisha haya.
Yaani kati ya siku ambazo umenikera ni leo. Wewe.
Usiku mchawi unaonicheza, familia inanisaliti, hatima yangu, hatima yangu si zenye giza, hatima yangu, hatima yangu kwenye mauti na uzima.
Maarifa ya mama.
Unayaonaje haya mauzauza ya hapa kijijini ndugu yangu?
Haya mauzauza ya hapa kijijini ndugu yangu yamenichosha na yamenishinda.
Ndugu yangu, hiki kijiji kimekuwa na hayo mauzauza, mauzauza sio mauzauza hayo. Watu hatuishi kwa amani. Hatulali kwa amani.
Kwanza kama hale katoto.
Ah. Ndugu yangu, mimi yule mtoto hata hanibabaishi.
Wende bora wewe.
Yule mtoto hata hanibabaishi, natamani ningekuwa na nguvu ningepambana naye yule mtoto.
Nguvu gani? Nguvu gani?
Yaani natamani sijui nikazipata kwa nani hizo nguvu ili nipambane na yule mtoto.
Makubwa.
Mimi nipo tayari kupambana naye yule mtoto.
Kazitafute.
Nikizipata nguvu nipo tayari kupambana naye.
Wewe unaweza ukapambana na wachawi wewe?
Ndugu yangu, nguvu zinatafutwa lazima kwa watu. Nina imani nikizipata lazima nipambane naye.
Basi. Basi sawa, kazana.
Siwezi kumwacha hivi hivi. Kijiji kizima watu tunakosa amani kwa ajili yake yule mtoto.
Ndio nakwambia basi.
Hata
Nyie mnataka nguvu, si ndio?
Hapana mdogo wangu, mimi sihitaji nguvu. Anayetaka nguvu ni huyu hapa.
Sasa nitawaonyesha.
E Mungu nauliza,
Pale tu kwa jirani hapo kwa mama nani, kwa mama Jasmine.
giza limejaa, tumaini linafia.
Sielewi sasa.
Kijiji chetu machozi yanatiririka,
Umekuja kutoa msaada au?
kila kona sauti za maumivu zinanong'ona.
Sasa kwani kuna ubaya gani?
Bila hatuwezi, tunaomba utuokoe.
Hivi kweli Pimbi wewe kweli?
Mimi nimefanyaje?
Hatima yangu, e Mungu tusaidie, kijiji chetu yamezidi majaribu haya, bila wewe hatuwezi, naumia, bila wewe hatuwezi, naumia.
Ulete hapa. Chukua.
Kwangu hapa, rudi.
Ulete,
Leta hapa kwangu.
Lete hapa, hebu lete, lete. Je, niwaambie. Sisi jana usiku tulikula nyama.
Hamjala nyama.
Tulikula, sasa mlikuwepo?
Tulikuwepo.
Tulikula nyama.
Unatudanganya.
Tulikula nyama.
Unatudanganya.
Unatudanganya. Tulikula nyama. Mimi, mama na bibi.
Uongo. Nyie hamlagi nyama kwenu.
Kwa mnakulaga nyie kwenu?
Ndio.
Na sisi jana tulikula sasa nyama.
Uongo.
Na ilikuwa tamu. Nimekumbuka.
Njoo, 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 tumekubali.
Hatima yangu, e Mungu nauliza.
Shehe, vipi?
Asante.
Karibu.
Bwana Anderson. Vipi?
Karibu sana.
Asante.
Karibu kiti. Mambo kabisa.
Bwana John. Poa.
Karibu.
Fresh. Huko. Naona mko kwenye
Karibu. Karibu.
Muda maalum kweli.
Wewe Sadia. Ongeza hapa nani kikombe. Wai sasa. Karibu sana, umefikia kwenye muda mwafaka kabisa.
Na maji mazuri
Ah, kawaida.
Asante. Vipi bwana, habari yako?
Salama. Za huko kutoka huko sasa.
Tuanze kula.
Sawa.
Au kuna kingine?
Ah, hamna.
John.
Nakuona upo kwenye bora wako kabisa. Unatembea na kibegi.
Ah, unajua mambo ya kamera haya.
Ah, safi sana.
Jana, tuendelee kula.
Brother.
Bwana John. Si wazi. John, vipi mbona taharuki nyingi sana?
Mbona sielewi bwana kaka?
Ah, mambo ya kawaida. Si unajua hapa kijijini.
Hivi unarahisisha eti?
Sio kwamba narahisisha.
Hii hali. Mbona mimi sielewi?
Bwana John, jambo la kawaida.
Kawaida?
Mbona inatokea tu.
Hapana. Hii hali hapana.
Bwana John, usiwe na wasiwasi.
Utanithibitishaje?
Kwamba itakudhibitishaje? Haya mambo yapo ambayo yanaendelea kutokea hapa kijijini. So, mimi nimekuja kwa sababu ya kumaliza kila kitu.
Wewe ni Yesu?
Sio kwamba mimi ni Yesu, lakini Mwenyezi Mungu ndo amenipa nguvu kama hiyo. Na hapa alipokuja hapa, nilikuwa nataka kuja mimi nimalize.
Acha wewe.
Kosi wapi?
Ah! Hapo sasa umenikosha kidogo.
Ah, kidogo umepumua?
Kidogo.
Ah.
Ila bado sijaanza.
Nikaona na kibegi umekiweka kabisa.
Baba, ilikuwa mbio 150.
Unataka uondoke speed. Usiwaze bwana.
Ah, basi bwana mimi niwaache bana.
Chukua andazi yako ule angalau kidogo.
Ah, bana unajua hii taharuki inatisha, ngoja niipige kwa namna hiyo.
Harrison anainuka, mkombozi wa damu
Haraka haraka. Basi sawa.
Nasema baba yenu najua.
yetu, anabeba mwanga mkali kupambana na giza kuu.
Tena. Ya kawaida tu.
Ninatafuta ukweli na natupa tumaini.
Bwana, si ukae sasa.
Nguvu za kale zinatetemeka mbele ya roho yake
Sikai. Hadi mnaweza kakaa hapa likatokea jingine. Ah, hapana. Mimi naenda bana.
Haya poa bana.
safi. Hatima yangu imefungwa
Kuoga. Kidogo tu kiasi.
Hata mimi nimeogopa.
katika nyota za usiku. Uchawi unaonicheka.
Kidogo sana. Vipi lakini umeshiba au ndo kimeporomoka kabisa chakula?
Yaani hapa sijielewi kabisa, sijui na.
Hatima yangu, e Mungu nauliza, giza limejaa, tumaini linafia. Kijiji chetu machozi yanatiririka, kila kona sauti za maumivu zinano.
Kaka. Kaka, unajua fika kabisa kuhusu kifo cha mdogo wangu, lakini upo upo tu ueleweki.
Sieleweki kivipi?
Kaka, ulifanikiwa kumuua baba, lakini kwa mdogo wangu hutofanikia kamwe.
Unamaanisha nini?
Unataka kujua namaanisha nini? Kwanza kaka, unajichukua unajiona nani kwenye hiki kijiji? Kila mtu anakuogopa, yaani unajiona nani kwanza?
Unataka kunipanda kichwani sio?
Kaka, Nikupande kichwani kiaje?
Unataka kunipanda kichwani?
Wewe uelewi ambacho unakifanya hapa ndani ya kijiji hiki?
Unataka kugombana sio?
Sio kugombana, tunataka nikufanyie kitu ambacho hujawahi kufanyiwa.
Bwana mdogo, bwana mdogo, bwana mdogo.
Nini?
Hivi mimi na wewe nani mkubwa? Mimi na wewe nani mkubwa?
Hata kama.
Alafu mdogo wangu, mdogo nitakuvuruga.
Hata kama vitu ambavyo unafanya. Vitu ambavyo unafanya unafikiri.
Ndio. Uniona upande wa pili, unaona? Unaona?
Mjinga afu.
Kuniona. Yaani mimi naweza kuua.
Nye.
Naua, naua.
Wewe, multiply.
Yaani naua hapa.
Wewe.